Mapinduzi, kama mjumbe wa kamati ya siasa wilaya Kasulu, kama mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa, lakini kama mbunge wa jimbo la Kasulu Vijijini atokanaye na Chama cha Mapinduzi, na kama kada mwadilifu wa Chama cha Mapinduzi, ni wajibu wangu kuhakikisha chama changu kinakuwa kiko hai na nakagua kila napopata wakati. Sasa CCM oye! Titye oye! Kuna pahala nikienda huko unatumia nguvu kubwa sana kuongea na wana CCM. Lakini kwa Titye hapa, kwa matokeo yaliyotokea juzi ya serikali za mitaa na mwitikio mkubwa wa viongozi namna hii na shauku mlionayo ya kukipigania chama. Unajua kuna sehemu ukifika unakuta chama kimekufa, unaona kwa macho, si kweli? Na ukikuta kiko hai unaona kwa nini? Kwa macho. Nataka niseme kwa ninachokiona Titye hapa machoni kwangu, kwa macho yangu, Chama cha Mapinduzi kata ya Titye kiko hai kweli kweli. CCM oye! CCM oye! Ambacho nimekuja au na wiwa kusisitiza ni umoja wetu wakati wa uchaguzi wa ndani na baada ya uchaguzi ndani. Nataka niseme nchi hii hakuna sehemu ambapo anashinda diwani wa upinzani au mbunge wa upinzani kwa kupewa kura na wapinzani peke yake. Si kweli jamani? Sisi wana CCM ndio huwa tunachagua wapinzani. Si kweli jamani? Na hii inatokana na migogoro ya ndani ya chama wakati wa kura za maoni. Kwa hiyo unakuta kwenye kura za maoni mnagombana, mnaumizana. Sasa wakati wa uchaguzi mkuu sasa ule wa nje, vidonda mlivyoumizana havijapona. Tunajitahidi kuweka penicillin, tuna PNV tunapaka na nini nini ile chloroquine, amoxicillin, hakiponi. Yaani mtu wameumizana kwenye kura za maoni kiasi kwamba inakuwa ni changamoto. Si kweli jamani? Yaani mtu mnaunganisha, mnavunja makundi, hayavunjiki. Makundi yamekomaa kweli kweli. Kwa hiyo unakuta kundi moja linaunga kwa mpinzani. Na ndio maana ukiangalia 2020 tulipoteza kata 7 kwenye jimbo la Kasulu Vijijini. Lakini kula tulipopoteza zile kata 7, sio kwamba eti hawapendi CCM, hapana. Wanapenda CCM na ni wana CCM wenyewe waliopigia upinzani. Ukitaka kujua hilo, angalia kitu kimoja. Ulikuwa unakuta kula za mbunge ziko salama, kula za rais ziko salama, za udiwani haziko salama. Hey. Nenda Rungwe Mpya hapo. Ukitaka kujua Vuma alipata kula ngapi Rungwe Mpya, chukua za huyu diwani wa upinzani aliyeshinda na zile wa CCM aliyeshindwa yule alikuwa wa pili, sawa? Ukijumlisha unapata kula za Vuma. Kwa sababu yeye alikuwa aliyeshinda alikuwa anakula 5,000, aliyeshindwa anakula 4,000. Mimi nakula 8,000. Sina 900 huko. Kwa hiyo ni za wote wawili nimechukua. Kwa hiyo mtu anachukua ile ballot paper, anapiga rais CCM, mbunge CCM, diwani anapiga nani? Mpinzani. Sasa huyo ni mpinzani CCM huyo. CCM huyo. Ni CCM. Kwa ni maumivu ya mchakato wa kura za nini? Za maoni, sio kingine. CCM oye! CCM oye! Ni mambo mawili tu, maumivu ya kura za maoni na ubovu wa mgombea. Lakini hasa kubwa, kama hakuna maumivu, ile ubovu ile huwa linavumilika vumilika kidogo. Huwa mkikaa mkazungumza, we, si kweli jamani? Linaisha. Lakini kama kuna ugomvi wa ndani, mmegombana kweli kweli, inakuwa ni changamoto kweli kweli. Mpaka tunaita viongozi wa dini, washehe na wachungaji wanaingilia kati kusuluhisha, lakini watu hawakubali bado. Kwa hiyo nipende kuwaomba sana, moja ya jambo ambalo tuepukane nalo ni matusi, kutukanana, kupeana tuhuma ambazo hazipo kwa mgombea na mgombea, au shabiki wa mgombea huu na shabiki wa mgombea huu. Haya mambo ya kupeana tuhuma ambazo hazipo, unamchafua mtu, jamii inamchukia kwa sababu unataka ubunge, kwa sababu unataka udiwani. Maana yake nini? Yule mtu siku wewe ukishinda, Atapata kigugumizi kukunadi, si kweli jamani? Au yeye akishinda unamnadi vipi?
Tano tena.
CCM oye! CCM oye! Haya sasa, huyo uliokuwa unampa sifa mbaya, jamii imemchukia, ndio wana CCM wamemchagua kuwa nani? Kuwa mgombea. Wewe unaenda vipi kuzifuta hizo? Ndio matokeo yake sasa. Unaanza kampeni za chini chini kumpinga, si ndio hivyo? Au wewe una ushawishi wa kumwombea kula, haumwombei, unaenda shambani. Siasa hiyo tumepata. Wewe ulikuwa na timu yako, unapaswa uende mbele umwombee kura. Sasa unaingia mtaani kwa sababu unajua nikienda kule ni aibu, huyu nishamtukana sana. Siwezi kwenda kulamba matapishi yangu. Kwa ni muhimu sana tujizuie hisia zetu. Mimi nimefanya siasa muda mrefu na huu ni mwaka wa 10 niko bungeni. Wewe mmeshasikia VUMA namtukana mtu? CCM oye! Wale ambao tunafahamiana ndani ya CCM, mshakusikia VUMA namtukana mtu? Hakuna. Hatutukani mtu. Mimi wagombea huwa nawakaribisha miaka yote. Njoni, njoni, njoni kwenye ubunge. Halafu wanaondoka mmoja mmoja. CCM oye! Yaani mimi sina matusi, ila moto anaupata chini chini, yeye mwenyewe anaondoka tu. Hapa napoteza muda hapa. CCM oye! CCM oye! Wala uhitaji kutukana mtu ili ushinde ubunge au ushinde nini. Bahati mbaya diwani hayupo hapa, sio? Nitaka nimwambie, yaani unajua ukiwa madarakani mtu anataka kuja kugombea na wewe, usigombane naye. Mkaribishe tu. Watu wanakuchagua wewe kulingana na mambo mengi. Mvuto wako wa kisiasa, si kweli? Hayo mahusiano ya kwao na hao watu, si kweli? Una uwezo wa kujenga hoja. Na je, unakuangalia hivi, huyu tukimtuma anaweza kupambana na wapinzani huyu? Au itabidi tukaombe nani kula kwa kupiga push up. Au kuna mgombea ukimpitisha hata uongee vipi kula hazitoshi. Ngo, CCM oye. Kwa hiyo na sisi mnaangalia vigezo vingi sana kwa ajili ya kumtuma mtu kwamba huyu ndiye tumpe bendera ya Chama cha Mapinduzi akaipeperushe, kwa sababu tunajua tunatuma mtu ambaye ni sahihi, mtu ambaye ana uwezo. Kwa sisi tuko madarakani hatupaswi kuchukia pale ambapo watu wanakuja kuomba, kwa sababu wameruhusiwa na nini? Na chama, si ndio hivyo? Na kanuni. Kama chama kingekuwa kiwaruhusu kiwataki, sikiwafungia milango ikatoa fomu moja ya VUMA peke yake. Mbona kinasema njoni mchukue kadri mnavyoweza, au ya udiwani, njoo mchukue. Na wahamasisha, njoni mchukue fomu za ubunge, njoni mchukue fomu za udiwani. CCM oye! CCM oye! Kiongozi ambaye amefanya kazi za kimaendeleo hawezi kuogopa kuingia kwenye uchaguzi. Hapo vipi? Hapo vipi? Ha. Na uchaguzi sio msiba. Maana msiba ndio unakuja ghafla, si kweli? Uchaguzi ni kama harusi, nilikuwa nawachekesha watu. Ni kama nini? Harusi. Harusi kwanza unachumbia kwanza, binti anakubali.
Sawa sawa.
Akisha kubali binti, mnatuma posa, si ndio hivyo? Kwa wazazi sasa. Wazazi wanapokea barua ya posa ile, wanasema ni kweli sasa tumekubali binti afanyeje? Aolewe. Wakisha kubali, hatua ya pili wanapanga mahali, si ndio hivyo? Mnaenda kupanga mahali. Halafu mnapeleka mahali. Ni kama mchakato wako. Baada ya hapo unaenda ku nani? Mkitoa mahali mnaenda kwa paroko, mchungaji au shekhe, sio? Kuandikisha nini? Ndoa kanisani au msikitini. Mkishaandikisha hiyo ndoa, mnapanga sasa tarehe fulani. Mkipanga, ikifika huo mwezi inatangazwa kwanza. Wiki ya kwanza, ndio hivyo? Wiki ya pili kwa mujibu wa sheria hiyo. Na wiki ya tatu. Huwezi kufungisha ndoa ambayo haijatangazwa. Zinatangazwa mara ngapi? Mara tatu. Ndio unaenda kufunga ndoa. Kwa hiyo ukiona ndoa inakutoa, yani ile harusi ile shughuli ya harusi ile, sherehe sawa, inakutoa jasho, ujue wewe umetengeneza ile harusi kubwa ambayo inakuzidi uwezo. Sasa wewe una mwaka mzima unajiandaa, ikikutoa jasho, ujue umekadiria parefu. Si ndio hivyo jamani? Hata ubunge ni hivyo na udiwani, si ndio hivyo? Ukiona kila ukiwaza udiwani jasho na kutiririka, achana nao. Chwani. Achana nao shehe. Utapoteza hata mali ambao watoto wangekula. CCM oye.
Mitano tena. Tukutane kwa paroko.
Nawaambieni kwa sababu kutamani jambo ni jambo moja, kulipata ni jambo. Kwa Kwa hiyo tumefanya maandalizi ya kutosha wengine. Mimi nimefanya maandalizi ya kutosha binafsi. Kampeni hatujaanza bado kwa sababu hazijaruhusiwa, si ndio hivyo? Tukianza muda ukifika nitachukua fomu nitagombea za kimaendeleo, miradi kwenye maji, kwenye afya, kwenye nini, tumefanya mambo mengi, kwenye mabarabara tumefanya mengi. Japo matatizo yanatokea kila siku, huwezi kuyamaliza. Kama mtu binadamu unaishi kama kwenye familia yako tu. Wewe ni baba, kila siku unatatua changamoto na kila siku zinakuja mpya. CCM oye! Hata huku kwenye serikali kila siku tunatatua changamoto na kila siku zinakuja mpya. Sasa tumefanya kazi kubwa sana kwa maana ya kuleta miradi ya maendeleo. Hakuna wasiwasi. Kazi kubwa imefanyika. Sasa tusome hela ambazo tumeingiza kwenye halmashauri kutoka serikali kuu kwa maana ya miradi. Hakuna jimbo linafikia jimbo la Kasulu Vijijini kwa wingi wa miradi. CCM oye. Kwa mkoa wa Kigoma. Hiyo nawahakikishia kabisa. Labda kwa sababu tuna watu wengi pia. Watu wengi. Kwa hiyo huwa hoja yangu kubwa tuna watu wengi. Mimi na watu 537,000. Kwa hiyo tumepeleka miradi kila kata kuna mradi wa kielelezo. Kila kata kwenye vitu mbalimbali. Madarasa huko tumepeleka, kwenye maji maji tumepeleka, kwenye nini tumepeleka. Tumefanya kazi kubwa sana. Haya mambo yanaonekana na hii ni silaha kubwa sana au ni nyenzo ya kuombea kura. Si kweli jamani? Maana ndio utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Maandalizi ya miradi yamefanyika na maandalizi mengine ya Vuma kuwa mbunge yamefanyika pia. CCM oye! Kwa hiyo nikiangalia hawa wanaopita pita hawa, baki naona wameanza kampeni mapema na mimi niwaruhusu waendelee ili niwasome. Nimewasoma wote. Wengine watoka Titi hapa. CCM oye! Titi oye! Tutawafyatua saa 2 asubuhi. Wote wanaelewa wote. Wote wanaelewa. Na ndio maana kila mwaka ukichukua kura zao zote, jumlisha zote wagombea wenzangu hawanifikii. Sio mmoja, chukua zote zijumlishe zote. Na wanachokosea hasa wao wanaenda kumtukana Vuma tu. Yaani yeye kazi yake akienda sehemu ni kutukana nini? Vuma. Kumbe wananchi wanataka muongee mambo ya maendeleo. CCM oye! CCM oye! Wewe sema mimi nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Sasa kila ukienda Vuma ni mbaya, Vuma ni mbaya, Vuma ni mbaya, Vuma ni mbaya. Mtu hajawahi kunipigia kula, sijawahi kuishi naye, hanifahamu, simfahamu. Anakuja kunielezea vitu pala mshanga. Yaani nyewe wenyewe wananchi wangu mnanifahamu ninyi mimi vizuri kuliko wao. Ila wao eti wanakuja kujieleza kumuelezea Vuma ambaye hawamjui hata kumjua. CCM oye. Wanaona tu Vuma kwenye TV na kwenye magazeti hawamjui. Yaani ukisema, yani hatujawahi kuongea hata dakika 10 hivi na hao watu ambao wanakuja kuniponda hapa. Vuma fire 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 fire. Wewe jenga hoja, sera zako ni zipi? Kwa jambo hili ni hivi, lakini maendeleo ni hivi, hili ni hivi. CCM oye! CCM safi. Kazi inafanyika, ilani inatekelezwa, miradi inasimamiwa vizuri. Niseme nisiseme? Mimi nimeingia pale halmashauri mwaka 2015. Kulikuwa na wizi wa kutisha pale. Nyie mnakumbuka? Mimi nimekuta pale zimeibiwa bilioni 5 na milioni 900. Kazi yangu ya kwanza ilikuwa ni kuseti pale halmashauri. Tukakaa na wakuu wa idara, nikamwambia mmezoea kuwa na wabunge ambao hawana uwezo wa kuzuia wizi. Sasa kama ni shule tumeenda wote. CCM oye! CCM oye! Mchakato wa hela za serikali najua unaanzia wapi mpaka wapi. Sasa kwanza hela yote ikiingia, mimi napata taarifa kutoka serikali kuu na ninyi mniambie, na kila hatua inayofanyika nipewe taarifa. Tukanyosha halmashauri ikakaa vizuri. Tangu nimeingia mpaka leo, kila mwaka ni hati safi kutoka kwa mkaguzi mkuu wa serikali. Hizi hela zilikuwa zikija zinaliwa pale halmashauri, huku hela haziendi kwa wananchi. Ilikuwa ni changamoto kweli kweli. Lakini ukiacha hayo, miradi ikaanza kutekelezeka, inaenda inaisha, mradi unaanza unaisha, unaenda unaisha. Sio Tite tu, kata zote. Anzia Kitanga. Na ndio maana hata juzi wakati tumeanzisha mchakato wa ugawa jimbo huu, simlisikia kule Kitanga wanasema nikagombea kule Kitanga. Kule Makere kule.
Njoo gombee huku. Huku wanasema njoo gombee huku. Lakini mimi nasema wanasema hayo kwa sababu wanaona kuna kazi imefanyaje? Imefanyika ya miradi. CCM oyee. Na ndio maana mabalozi hapa ni mashahidi. Kwa sababu siasa pia ni mahusiano, si kweli jamani? Mahusiano na watu. Mimi mwaka jana nilipata wazo la kuja kuongea na mabalozi hapa Titi. Hata walikuwa wajawa wajumbe wa kunipigia kura. Si mnakumbuka mabalozi? Mabalozi oye. Mabalozi shikamoni. Mambo yetu pale tukazungumza vizuri, ndio hivyo jamani. Nikaa hapa na bendera nikaenda kuweka kwenye nyumba zetu. Ishara kwamba nyinyi ni viongozi na chama kavaje kinawatambua. Si ndio hivyo? Si bendera bado zipo, sio? Sasa CCM oye. CCM oye. Hasa mtakuja sasa, Vuma nitamngoa. Mimi nishashinda ubunge. Na umeshinda njaa. Au mabilionea wa nchi yetu ndio angekuwa marais, si kweli? Au wakina Bakhresa, wakina nani? Lakini uongozi ni zaidi ya pesa. Uongozi ni namna ambavyo mnashirikiana na watu kuleta nini maendeleo. Si kweli jamani? CCM oye. CCM oye. Kwa hiyo naombeni sana. Watakuja watu watataja majina mengi hapa, watatukana. Wasikilizeni. Wasikilizeni kwa makini. Na wakileta na nani na ntole kule ni ndio wakati wenyewe huu. Maana hizi nafasi hazina mshahara, sio? Kwa hiyo ntole kija wewe tafuna tu. Kikualika sasa jileta mwenyewe. Kwani umemwalika? Sikaja mwenyewe. Unakula tu ntole. Hii swala la kusema watamuua Vuma ni kazi kidogo. CCM oye. Jamani nasema uongo? Hao wanaosema kuna kuning'oa kweli? Unajua unaweza ukawa na ndugu yako ni mgombea. Hiyo sasa hiyo ni changamoto. Si kweli jamani? Na unaona lazima umpiganie kwa sababu ndugu yako. Na mimi nakuunga mkono tu, si ndugu yako madamu. Mpiganie tu. Lakini hamshindi. CCM oye. CCM oye. CCM safi. Wala mimi sitakuchukia kwa sababu ni demokrasia. Mimi siwezi kupenda na wote kwa sababu ni binadamu na mapungufu yangu. Sasa wewe pigania yule ambaye unamwamini. Lakini naamini wale ambao unawaamini na wao wananiamini wako wengi pia. Kwa hiyo tutavuka nini? Salama. Unaweza kuwa na ndugu yako bwana. Sasa ukimwacha itakuwa ni mgogoro wa kifamilia. Si ndio hivyo jamani? Njoo bwana, unaogopa nini? Shaka umo. Ambaye yumo mwingine ambaye anatangaza nia. Sio kosa. Kosa ni kwanza kampeni. Basi mshikane mikono wote. Mwanaka yambo. Mkumbatiane kabisa. Ewa. Watiania oye. Hapa diwani aliyepo ni Mizigiro. Kwa ninyi ni marufuku kufanya kampeni mpaka tarehe 20 ngapi? 28. Mpaka wengine bana, ni haki yake alindwe kwanza. Mheshimiwa Mizigiro. Ni haki yake alindwe. Wewe unamtaka au humtaki, ni haki yake kulindwa kwanza mpaka tarehe 20 ngapi? Sasa mbona unacheka shehe? CCM oye! Lakini hawa nimewaambia washikane mkono ili niwaonyeshe kwa vitendo. Hii ndio CCM tunaitaka sisi. Sio CCM ya kununiana, ya kugombana. Mimi mbona wagombea wenzangu wa ubunge tunapeana tu mikono tunacheka. Sawa jamani? Hakuna kununiana. Mnapeana mikono mnacheka, halafu kila mtu ana mbinu zake anazitumia sasa. Za chini chini, si hivyo? Nyumba kwa nyumba, nyumba kwa nyumba. Inaenda hivyo. Kwa hiyo mwacheni Mheshimiwa Mizigiro kwanza afanye kazi yake, amalizie muda wake. Yumo au anapumzika. Si ndio hivyo jamani? Hayo ni maamuzi yake yeye mwenyewe binafsi, hayupo hapa. Nadhani angesema hivyo pia. Au inawezekana angesema na yeye yumo. Huwezi jua. Sasa hilo jambo sijamuuliza kwa kweli. Sije nikamlisha nini maneno. Lakini Kamlinda ni kiongozi wa kamati, mimi ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya. Wajibu wetu sisi ni kulinda madiwani waliomo mpaka tarehe 28.
Sasa kipenga kikipulizwa yoyote aje. Vurugu sasa zinaanza na mtanange unaanza. Halmashauri kuu iliyoboreshwa oye! Oye! Amani ipo. Amani ipo.